Naye gavana wa Bomet Hillary Barchok ametangaza kifo cha mtu mmoja katika hospitali kuu ya Longisa baada yake kulazwa akiwa na virusi vya corona. Jamaa 16 wa marehemu kwa sasa wametengwa kwa uchunguzi zaidi. Martin Kosgei amefuatilia taarifa hiyo. Hujambo Kosgei, jamaa hao wametengwa eneo gani?
Naam, shukran sana Mashirima. Kwa sasa ni kwamba wale maafisa wa afya tayari washawakamata wale watu wanane wa familia moja ili waweze kupelekwa kwenye karantini ya lazima katika ya maeneo ya Kaplong. Haya yanajiri baada ya mzee mmoja ambaye tunafahamishwa alikuwa na miaka 55 alipogonjeka, na hivyo basi alikuwa ametorokea jiji kuu la Nairobi kuingia katika kaunti ya Bomet. Pia tunafahamishwa kwamba mzee huyu aliweza kutumia gari ya polisi, aliweza kusafiri na gari ya polisi hadi hapa nyumbani maeneo ya Kapkwen katika kaunti ya Bomet, na hivyo basi akaanza kugonjeka kabla ya kulazwa katika hospitali ya Longisa ambapo aliweza kufariki hapo jana, na sampuli zake tayari kutokana na ripoti yake gavana Barchok anasema kwamba sampuli tayari imeonyesha kwamba alikuwa na ugonjwa wa COVID-19. Hebu tumsikie gavana wa Bomet alikuwa na yapi ya kusema kutokana na hayo.
The patient was admitted the same fourth, but unfortunately the following day akafariki. Alipofariki na familia ilipokuwa inajitayarisha kufanya, information ilitoka kwa wananchi ikafika kwetu ya kwamba huyu mtu hakuwa nyumbani, ni mtu mwenye alikuwa amesafirisha, ameletwa kutoka Nairobi mpaka Bomet. Na ilibidi maofisa wetu wa afya wasimamishe mpango ya mazishi na wachukua sampuli Kisumu for testing. And jioni hiyo ripoti ilirudi na ilithibitishwa ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa amefariki was positive.
Naam, ni gavana wa Bomet Hillary Barchok akituelezea hatua yote ambayo jamaa huyu aliweza kusafiri kivipi. Hebu tusikie wakazi wa Bomet wako na gani kusema. Umesikia tayari ugonjwa umefika, sio mzaa tena. Nyinyi kama wakazi mnasemaje?
Haki ya Mungu, tuseme ukweli, tumeshikwa na uoga. Hii kitu tulikuwa tunasikia ikiwa mbali mbali kama story tu, lakini imekuwa real, imekuwa real. Tumeshikwa na uoga, hata kutembeza wa customer kwa barabara tumeshikwa na uoga, tutabeba haje. Kitu yenye naomba watu wawe waangalifu, wawe wachunge, watii sheria ya serikali. Wamesema tuchunge haje, to keep distance, tunawe mkono juu hii kitu imekuwa real, tulikuwa tunasikia mbali. Naomba hiyo, asante.
Naam, shukran sana. Wa mwisho hapa utuambie, umesikia ugonjwa umefika. Wewe watu hapa Bomet wananawa mikono?
Kusema kweli, vile ninavyoona watu wananawa mikono, isipokuwa tumepungukiwa na maji ya kunawa mikono. Tunaomba serikali yetu ya kaunti iweze kutuletea maji, sanitizers, juu pale nyuma tulikuwa tunaona kwa ilikuwa ni mbali, lakini saa hizi imekuwa serious. Tunaomba gavana wa Bomet Hillary Barchok atuletee maji kwa wingi, sabuni, kwa sababu imekuwa real. So na mask, hiyo ni kitu tunaomba kabisa.
Naam, shukran sana. Cha kushangaza mno zaidi ni wakazi hao pia wamefinyana, na unasikia taarifa ambayo tunaendelea kutangaza si ya mzaa. Kwa hivyo basi lazima muweke nafasi. Mashirima, ni taarifa ambayo bado tutafuatilia kwa kina ili tuweze kuwajuza watazamaji wetu kama watu 16 ambao bado wanasakwa, kama huenda watakuwa mwendo wa jioni, kama huenda watakuwa wamekamatwa na maafisa wa polisi ili kuweza kupelekwa kwenye karantini maeneo ya Kaplong. Sina mengi kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.